Says, then this message came to Jeremiah. I am the Lord, the God of all mankind. Is there anything too hard for me? Hii ujumbe Mungu aliweza kuzungumza na Yeremia, kama anaeleza Yeremia kwamba je, kuna jambo ngumu lolote ambalo mimi siwezi kulifanya? Je, mimi Mungu ambaye ni mwenye watu wenye miili yote, je, kuna jambo lililo ngumu sana kwangu kwa ajili ya kukosa na kushindwa kulitekeleza? Mungu akizungumza hii maneno alikuwa anazungumza unabii ambao ulikuwa mzito sana, kwa sababu alikuwa ametoa unabii kuhusiana na mfalme wa Yuda ambaye alikuwa anaita Sedekia. Na huyu mfalme alikuwa anakuja kutekwa nyara kwa ajili ya kwenda katika taifa la Babeli. Na Yeremia, Mungu akizungumzia hii jambo alikuwa amezungumzia kwa sababu Yeremia ijapokuwa alikuwa achukuliwe mateka kwa ajili na kwenda katika nchi nyingine kwa ajili ya kuwa mtumwa, Mungu alikuwa amemwambia aweze kununua shamba. Ndio Yeremia akaenda mbele za Bwana, akawa anaomba na Mungu. Mungu akamuuliza, je, kuna jambo ngumu ambalo mimi siwezi kulifanya? Pia tukiangalia katika Genesis 18:13 to 14, hii pia tunapata wakati Mungu mwenyewe alishuka kutoka mbinguni akaja hapa duniani. Sababu hiyo sehemu inaonyesha kwamba Abrahamu alikutana na watu watatu ambao walikuwa wanatembea. Na huyu alikuwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na kwa sababu alikuwa na ujumbe kwa ajili ya Abrahamu, na wakati huo hakukuwa na nabii ambaye angetumia, ilibidi ya kwamba yeye mwenyewe ashuke ili ya kwamba alete huo ujumbe. Unaposoma hiyo sehemu ya maandiko, kama umekuwa msomaji mzuri wa Biblia, unaona ya kwamba Biblia inarifaa kwa hao watu kama Lord. Na Biblia inaporifaa kwa wale watu kama Lord, inamaanisha kwamba huyo ni Mungu ambaye alikuwa ameshuka. Na wakati Mungu alikuwa ameshuka, Biblia inasema hivi, baada ya Mungu kuambia Sara ya kwamba atazaa mtoto akiwa na zile miaka alikuwa nazo, Sara akawa ako na hofu na shaka. Mungu aliuliza Abrahamu namna hii, je, kuna jambo lililo ngumu ambalo siwezi kulifanya? Kwa hivyo tumeona instance mbili, Mungu anazidi kutuuliza ya kwamba je, kuna jambo lililo ngumu ambalo Mungu hawezi kulifanya? Na nashukuru sana jinsi Mungu alivyosema, kwa sababu alisema ya kwamba I will return to you at the appointed time next year and Sarah will have a son. Mungu alipeana nabii akasema ya kwamba atarudi mwakani majira kama yale na Sarah ataweza kuwa na mtoto. These scriptures emphasize that God's power is not limited and that he can accomplish his purpose regardless to worldly or human, spiritual opposition or limitation. This is about God's ability to bring about miracles, God's ability to bring signs, God's ability to do wonders, God's power to save and heal, God's power to turn impossible into possible. That is what God was trying to tell me, was trying to teach me in that part of the scripture. God's ability to fulfill his promise even when it seems impossible. Even when it seems impossible to human understanding. Hata wakati inapoonekana haiwezekani katika akili zetu na ufahamu wetu, Mungu alisema mara mbili, na kuna mara kwingi tu Mungu alisema ya kwamba je, kuna jambo lililo ngumu ambalo siwezi kulifanya? Pray God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Je, kuna jambo lililo ngumu ambalo Mungu hawezi kulifanya? Hiyo ni swali ambalo Mungu aliuliza. Na Mungu alipouliza hilo swali, Mungu aliweza kushuka na kutenda kazi. Aliweza kushuka na kutenda Miujiza.
Fire, fire,